Pigieni tena makofi Bwana Yesu kwa sababu ni Mungu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawiwa kumshukuru Mungu kama maneno ya Mungu kwenye Zaburi ya 136. Zaburi yote inazungumza habari za shukurani. Mshukuruni Bwana kwa sababu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi kama kanisa la Mlima wa Moto na watu wote wampendao Bwana na walioguswa kwa namna moja au nyingine na marehemu askofu wetu, tunapaswa kumshukuru Bwana. Mungu ni mwema, alitupa askofu wetu akatuhudumia kwa kipindi ambacho Mungu aliweka kwenye ratiba yake. Tunaye mgeni Mchungaji Richard Hong kutoka Good News Mission kule South Korea. Amefuatana pamoja na mkalimani wake ambaye anaitwa Bwana Jimmy. Kuna mchungaji msaidizi ambaye ni Levin Makudedi pamoja na wanafunzi kutoka Korea. Hawa watatuimbia wimbo mmoja hawa wanafunzi. Lakini nimkaribishe mchungaji Hong pamoja na mkalimani wake waweze kuja kutusalimia. Karibu Mr. Hong. Welcome. You are mostly welcome.
Good morning, all of you.
Habari asubuhi kila mmoja.
Last December, I had a chance to visit Bishop Gertrude house.
Mwezi wa 12 uliopita nilipata nafasi ya kutembelea nyumba ya Askofu Gertrude.
She welcomed us, and then we discussed many things,
Aliweza kutualika na tulijadili mambo mengi sana,
especially how to preach the gospel to Tanzania.
hususan kwa jambo la kuweza kuhubiri Injili hapa Tanzania.
It is the first time, but that was last time I met her.
Ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini pia ni mara ya kwanza na pia ilikuwa ni mara ya mwisho kukutana naye.
I'm so miss her.
Kwa hiyo
Today, I want to share something.
leo ningependa kushirikiana kitu kimoja.
A few weeks ago, I received a call from our church members.
Wiki chache nilipokea simu kutoka kwa ndugu wa kanisa na jina la huyo dada anaitwa Jacqueline.
Her name was Jacqueline. Oh, Pastor Hong, I was a big problem.
Mchungaji Hong, na tatizo kubwa.
Why?
Nikamwambia nini?
I was very sick.
Nilikuwa naumwa sana, hata sikuweza kupumua, sikuweza hata kunusa, sikuweza kuzungumza.
I couldn't breathe. I couldn't smell. I couldn't speak. I was shocked.
Nilishtuka sana.
At the time, I remembered one story.
Wakati huo nilikumbuka hadithi moja inaitwa
Lazarus. When Lazarus lay down, Jesus went to the tomb.
Lazaro alipokuwa amelala, Yesu alikwenda kaburini.
Jesus said,
Na Yesu akasema,
your brother will rise again.
kaka yako atafufuka tena.
Yes, Jacqueline,
Nikamwambia dada Jacqueline,
your brother will rise again.
kaka yako atafufuka tena,
Your health will rise again.
afya yako itafufuka tena.
This is no problem.
Hii haina tatizo.
Did you know the story of Egypt?
Unajua hiyo hadithi ya Wamisri?
When God struck Egypt,
Wakati Mungu alipoangamiza Misri, Mungu alisema, nitakapoiona damu nitapita juu yako.
God said, when I see the blood, I'll pass over you. Are you in Christ?
Je, unaamini Kristo?
Yes, Pastor.
Ndiyo mchungaji.
Do you have to believe Jesus Christ's blood?
Je, unaamini damu ya Yesu?
Yes.
Ndiyo.
God said, when I see the blood, I'll pass over you.
Mungu anasema, nitakapoiona damu nitapita juu.
Disease pass over you.
Hata magonjwa yatapita juu yako.
Difficult pass over you.
Ugonjwa utapita juu yako.
You okay?
Utakuwa sawa, uko sawa.
Your brother will rise again.
Kaka yako atafufuka tena.
Yes, Pastor.
Ndiyo mchungaji.
Your brother will rise again.
Kaka yako atafufuka tena.
2 weeks later, he was totally healed
Baada ya wiki mbili baadaye aliweza kuponywa kabisa.
and very healthy.
Na alikuwa mwenye afya ya kutosha.
Loving brothers, sisters, especially Bishop Gertrude family,
Wapendwa ndugu, hususan katika familia ya Askofu Gertrude,
even though we couldn't see her here, but he's in God's hands.
ingawa hatukuweza kumuona hapa, lakini yupo katika mikono ya Mungu.
We say, rejoice.
Tunasema ufurahi, usipoteze tumaini.
We remember his work, her work. That's why today, I want to invite one our GNC
Ndio maana siku ya leo ningependa kumwalika mwanafunzi mmoja kujitolea, anatokea nchini Korea.
came from Korea. He prepared one song for you.
Amewaandalia nyimbo moja,
It is well in my heart, in my soul.
inakuwa ni njema moyoni mwangu.
Let's give him big hands, please.
Tumkaribishe kwa makofi makubwa.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Ben kutoka Korea ya Kusini. Mimi ni mwanafunzi wa kujitolea hapa Tanzania. Leo nitaimba nyimbo kwa ajili ya kufariji wote pamoja na familia ya Askofu Gertrude. Asante. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. Though Satan should buffet, though trial should come, let this blessed assurance control that Christ has regarded my helpless estate, that has shed his own blood for my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well. Salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni mwangu, salama rohoni mwangu, salama. Asante sana.
Thank you very much. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninalo neno moja tu la kuambia, ya kwamba usikose kuingia mbinguni. Usikose kuingia mbinguni. Sisi ni Watanzania, huyo ni Mkorea, na kuna mataifa mengine. Hebu fikiria hiyo kwaya ya mbinguni itakuwaje? Hebu tafakari hiyo kwaya itakuwaje na itakuwa na waimbaji wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana Yesu kwa ukuu wake. Mungu ana vyombo. Haleluya. Yesu wakati anaingia Yerusalemu, Wale wabaya wake waliwaambia wanafunzi kwamba mwambieni hiyo wasipige kelele. Wanapiga kelele wakati wanamshangilia, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi, huyu ndiye mbarikiwa ambaye ameitwa kwa jina lake. Wakasema wanapiga kelele. Yesu akasemaje? Hawa wasipofanya hivi, Bwana atayainua mawe hayo yatapiga kelele. Kwa nini mawe yapige kelele wakati sisi tupo hai? Haleluya! Mlima wa Moto. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu sana.